Baada ya muda mrefu polisi walifanikiwa kumkamata Hamis Shaban Taletale ambaye ndo Babu Tale, lakini Iddi Shaban Taletale bado hajakamatwa. Kwa hiyo tulivyokuja hapa mahakamani, msajili aliyetoa maamri ya kwamba akikamatwa apeleke moja kwa moja gerezani Ukonga, na mteja wangu Sheikh Mbonde alishalipia kila kitu Ukonga, gharama zote za kukaa huko. Huyo msajili akawa yeye hayupo, amepata safari ya kwenda Dodoma kikazi, anaitwa msajili Mashauri, Mheshimiwa Mashauri. So kwa hiyo msajili aliyepo ambaye ame preside case hawezi kutoa amri nyingine au kuamuru utekelezaji wa amri ambayo imetolewa na msajili mwingine. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka msajili atakaporudi na kuendelea na kesi. Kwa hiyo Babu Tale amerudishwa kwenda polisi Central mpaka atakapokuja huyo Mheshimiwa Mashauri, muda huo wakati Iddi Shaban Taletale naye anatafutwa. Fahamika anarudi lini, kwa hiyo atakaporudi mahakama itataarifu, itawataarifu polisi wamlete mahakamani. Yes, mahakama huwa tu inafuata sheria, lakini wanatumia busara pia waheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa alijaribu kutumia busara kututaarifu kwamba kwa swala hili tunavyoliona kuna uwezekano mkakaa nje mkaongea. Kwa hiyo tuliona kuna uwezekano, kwa hiyo tukaenda tukapewa dakika 10, tumekaa nje tumejadili, tukagundua uwezekano wa kulimaliza tofauti na amri ya mahakama inavyosema haupo, ndio tukarudi kuitaarifu mahakama, tukaitaarifu mahakama, kwa taratibu zitaendelea kama zilivyo za kimahakama.
Na ugumu ulikuwa uko wapi katika kulimaliza binafsi?
Ni tunaongelea ni hela. Mteja wangu anawadai Tip Top Connection kiasi cha shilingi milioni 250 kutokana na hukumu ya mahakama. Kwa hiyo kuna watu kuomba huruma nipunguziwe, mnapatana kiwango, mimi natoa kiwango hiki, mimi napokea kiwango hiki, ndio hapo tumeshindwana kwenye amount.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.